Kwanza tupunguze gharama ya
Come again.
Kwanza tupunguze gharama ya
No.
Sasa mkuu mmekachi.
Hiyo madharau yenu hiyo na kiburi muko naye, hiyo ni yenu.
No, you are president. Keep quiet.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
You asked me, so I'm just responding to your question.
It's allowed though.
Tumepanga.
Wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia.
Jesus.
Kama hauna plan, ondoa jamu.
Plan A ni kutoa wewe.
Kwanza tupunguze gharama ya
Come again.
Kwanza tupunguze gharama ya
No.
Sami. 2027 unaona kuna mtu atakuweza?
Hapana.
Mimi naona dawa yako ni Matiang'i.
Mimi niliketi chini na kufanyia interview huyu Matiang'i.
Najua ndo mkamfanya Minister of Education. Na sasa 2027 yeye ni presidential candidate.
Shida tu kidogo amepata ni kiburi kidogo imeongezeka na madharau.
Ongea tu hivyo, uzuri kuna mtihani.
Mtihani ni 2027. Na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani.
So
nitapita hiyo mtihani.
Pangale mapangale.
Hebu mwanzo sikiza huyu Matiang'i akiwa Kisii.
We are a country that is built on resilience. Hizi shida zote tuko nazo hapa, tushikane sisi wote. Siku hiyo ikifika, tutavuka hiyo daraja na tutaenda mbele. Mungu atatusaidia tu fix hiyo maneno.
Elekea mbele, tunataka kila kabila, Wakisii, Wajaluo, Waluhya, Wakalenjin, Wakikuyu, Wapokomo, Wamasai na kila kabila wapate kukaa chini, tupate kupata kiongozi wetu kura hapa.
We want a good country. We want a country that is fair, a country that respects young men, a country that takes students to school.
Umemsikia?
Wale wanaongea mambo mingi wajitayarishe kwa hii mtihani.
Hausikii ni kama wanasema points?
Wasiongee tu hivi, they must have a plan and that plan must be better than mine. Lakini kama ni kuongea tu hii kelele, watazama asubuhi na mapema.
Utaongea tu hivi alafu upate wananchi wote wamemsupport yeye.
Hii ni mambo madogo. Haya ni mambo madogo.
Madogo wakati wananchi wote watakutoroka.
Ni mambo mzuri. What is the problem? Sio ni sawa? Na kwa sababu unajua Mungu naye anatusaidia.
Kwani sisi ndio hatutakuwa na Mungu?
God is for all of us. You can't have God yourself.
Wacha kupiga kifua, wacha kiburi, wacha madharau.
Sasa mkuu mmekachi.
Hiyo madharau yenu hiyo na kiburi muko naye, hiyo ni yenu.
No, you are president. Keep quiet.
Sasa wewe unalalamika kama nani?
You asked me, so I'm just responding to your question.
It's allowed though.
Tumepanga.
Wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia.
Jesus.
Kama hauna plan, ondoa jamu.
Plan A ni kutoa wewe.
After kumtoa ni kusonga na yeye mpaka Sugoi ndo turudi.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Mama, mama, mama.
Oh my God.
Hii William Ruto alitudanganya, haki ya Mungu. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe.
Unaona ile ujinga iko.
Riggy G, hebu mpe one advice huyu Kasongo.
Rais, wewe. Wewe.
Hata ukisema sweetheart hakuna shida.
Hey, LGBTQ.
Politics is a game of mathematics. Period. Na hesabu ya siasa is addition, not subtraction.
What a miracle.
And Matiang'i, where are you?
I am here.
To do what?
To answer questions.
Question 1. How can you rate Ruto's government?
Petty, it's empty, there's nothing, it's hollow.
People are just loitering around saying things that don't exist.
Riggy G, unaambiaje Matiang'i?
Walikuonesha madharau, endelea, endelea.
Na huyu Matiang'i atakuwa tisho kwa Ruto kweli?
Na kama kuna mtu Ruto anaogopa hii Kenya, Fred Matiang'i.
Kwa nini?
Ukiona Ruto anaongelelea Matiang'i kila saa, Matiang'i mpaka juzi Mr. Speaker, Ruto mwenyewe amesema ati watu warudi mahali wanafanya kazi, watakuja baadaye kuomba viti. Hii alikuwa anamaanisha Fred Matiang'i.
Hey, kwenye hii dunia.
Na Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi bila uoga yoyote, hawa viongozi wote wale ambao wako nje, kianza na George Natembeya, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, wote wale wako hapo, Gachagua, wote wale wako hapa, ile siku 2027 ikikaribia kufika, waende wajifungie kwa room.
Alafu
Jifungie kwa room plus Martha Karua, wapigane huko, watoe flag bearer mmoja. Tunataka mtu mmoja mwenye ataenda na Ruto kwa ballot one on one.
Lakini sasa ujue haitafanyika.
Lakini wakianza tamaa, Mr. Speaker, wakianza tamaa ati Matiang'i anataka,
Kumekucha, kumekucha.
Kalonzo pia anataka, pia Martha Karua anataka. Hiyo na kuashua asubuhi na mapema saa 12 Ruto atakuwa anakula Biblia.
Mapema mchana.
Na sisi hatutaki Ruto akule Biblia ingine.
Mambo ya pombe upunguze ama uache.
Tunataka Ruto 2027 aende nyumbani.
Haitafanyika.
Hiyo ndio mission ya Wakenya, kwa sababu Mr. Speaker, tumechoka
Na bado. Na bado.
Na wale watu wa kutetea haki za wanadamu umelala kazini.
Na bado.
Shut up when an intelligent man is talking.
Inafaa mfutwe kazi muende. Mnatuambia mnachunguza kila kifo, mnachunguza, mnachunguza, mnachunguzanga vitu gani? Kenya imezama. Na Kenya sasa tukipea Ruto kipofu, mwenye aoni kipofu anashinda Ruto asubuhi. Kipofu.
Are you serious?
Hata na mende asubuhi Ruto ako Sugoi. I rest my case, Mr. Speaker. Thank you very much.
Keep off and shut your mouth forever.